Kibango historia yake ni ya mieusho sana. Baada ya kutoa wimbo wa Tajiri, mimi na Pablo producer wangu, tulikuwa tuna shida ya kupata next release ambayo itakuwa kubwa kuliko Tajiri. Umeelewa? Umeona tumetoka kwenye Kibango tumekuja kwenye Tajiri. Acha hiyo hizo kutoka katikati. Yaani kutoa hit kubwa kama Tajiri. Kwa sababu kila tukienda studio tunaiwaza Tajiri kichwani. Ikawa sasa hatutoki kwenye mifumo, hatutoki kwenye mifumo ya Tajiri. Kuna siku nikakaa nikasema bwana, leo nimekuja Pablo, tuimbe chochote tu. Tuimbe, unajua wimbo ukisikiza kama hauko serious, kama wewe ni mtunzi. Utaimba tuipati na mademu bwana, ina mademu. Kwa hiyo tulisema leo tuimbe chochote tu. Kweli tukapiga biti pale tukaanza kuimba tuipati na mademu bwana. Aiya ndio ikaja hapo Kibango iko. Tufanya, nikashangaa nimemtumia Diamond wimbo nasema huu ndio hit. Mimi pia nilishangaa, imagine wimbo nilikuwa nataka niugawe mimi. Nilikuwa kwa sababu naona ni wimbo mkali kweli nikisikiza, lakini nahisi ni kwa namna ambayo nilikuwa nauandika nikaona kama sio hit. Kwa hiyo nasema huu hit. Basi naye aka bless mule verse na nini. Ngoma ikatoka ikabasti. Yes, that was it.
Noma sana ngoma ile ikilia, hisia zinakuwa nyingi sana. Wengi wanaweza wakajiuliza ilikuwaje, maana maneno yamekuwa mengi sana kwenye mitandao kwamba mara sio ngoma ilifutika na nini. Hebu tuambie Lavalava.
Wimbo wa Kibango Pablo kuna namna sometimes anapoteza mafaili, bahati mbaya ilifutika. Lakini nashukuru round hii alipoteza faili akarudia bila sisi kutuambia. Kwa hiyo tukawa sasa hatuna ile hatujakuwa haja concentrate kama mbona kuna kitu hatukisikia, lakini alijaribu nani vile vile. Kwa hiyo aipata kwenye kurudia, tukampa Diamond, tukafanya vocal nyingine mpya, zingine zamani tukazimix kidogo, ikawa hivyo. So wimbo ulikuwa hivyo yani. Unajua Mungu akitaka kukupa hit ila ujaga tu automatically. Yes.
Nyimbo hii inaonekana ni ya kipekee sana Lavalava. Diamond alikuwa anaongea maneno gani kuhusiana na hii nyimbo?
Kiukweli kweli kabisa Diamond akipenda wimbo unamwona reaction yake, hawezi kujificha. Utamuona tu mara hichi mara hichi, lakini kwenye hii nilichokuwa nimekipenda zaidi round hii, unajua kuna production nyingi. Tukifanya nyimbo ya Diamond mambo movement zinakuwa nyingi, nenda rudi zinakuwa nyingi. Lakini kwenye hii Kibango ilikuwa ni yeye yuko front sana. Tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, nyimbo itoke. Ilikuwa nakumbuka tumetoka kipindi cha Ramadhani. Sasa unaona mtaa ulikuwa unahitaji maklabu, watu walikuwa kwenye mfungo na nini, magoma ya klabu ilikuwa inahitajika. So Ramadhani ilivyoisha tu tukabandika pale pale, hatujachelewa. So alikuwa tu fresh kwenye hii project ya Kibango. Kusema kweli kulikuwa hamna usumbufu mwingi sana, sababu yeye ni yeye alikuwa ana yuko focus, yani yuko mbele kuliko hata mimi mwenye nyimbo. So nilipenda kusema kweli, na tukifanya kazi kwenye namna ile inakuwa inasaidia sana.
Yes, nakumbuka kwa mara ya kwanza hii ngoma unaiperform kwenye stage ilikuwa ni issue ya Serengeti pale Posta, na nakumbuka palikuwa na kina Cassper Nyovest pale, lakini yeye aliperform jana ile siku. Sasa Diamond alivyoingia, alikuwa aliingia kwa mkwara mkubwa sana pale, fataki nyingi vibaya sana, lakini baada ya muda ukaingia pale moto ukabadilika. Na mziki ulikuwa na line array, na wewe mwenyewe nadhani unafahamu mziki unavyotema unavyokuwa, kina Cape wamesha seti mziki pale, kina Tudi, mziki ulikuwa unasikika pale, ulikuwa unaunguruma sana. Kwanza ulijisikiaje yani kuperform kwenye stage kubwa kama ile na nyimbo ndo mpya na bado watu wameishika sasa hiyo hiyo, yani tofauti na wasanii wengine unakuta nyimbo labda inakaa wiki, mwezi na mtu aishike, lakini ulikuwa ukiweka tu mic watu wanaitikia. Ulijisikiaje kwanza?
For the first time mwanza kumbuka tukiacha watu wa kuitikia wimbo kupendwa. Unajua kumbuka umefanya kazi na naweza sema bosi wako. Return ikiwa nzuri hata unaona sasa kweli bosi hapa atakuwa amefurahi na nani. Kwa hiyo mimi nilikuwa so excited kusema kweli, wimbo ulivyokuwa ni kwa muda mchache umefanya umeonekana umepokelewa kwenye ukubwa ule. Wimbo ulikuwa kwenye namna ambayo yani mimi mwenyewe umenisurprise kwa sababu nilikuwa na wasiwasi kutoka kwenye Tajiri kule hit yangu ile kubwa kuja kutafuta nyingine ya namna hii kwa ni kazi sana. So ni Mungu tuseme, na vile tunaweka jitihada kwenye kufanya kazi nzuri na mashabiki wanatusupport sana. Unajua mashabiki wanaweza kukataa. Kwa hiyo wametusupport kusema kweli kwenye jambo hilo, wametuonyesha kwamba wimbo ni mkali na una deserve kuwa kwa nafasi hii. So nilijisikia vizuri, nilijisikia vizuri sana. Yes.
Uliperform mara mbili, yani ulipiga mara ya kwanza ukapiga tena mara ya pili pale. Mimi nilikuwa nashuhudia kila kitu pale.
Yes bro, yes bro. Kutoka na hitaji la mashabiki kwa muda ule.
Hongera sana.
Asante sana bro.
Kuna project mpya imekuja ya maji hii. Hebu unaweza kutuelezea kwa sababu vitu ni vingi na mara nyingi nyimbo zako huwaga zina kama maono hivi, mara kibango, yani kuna namna fulani huwaga kuna lakini naona imekuja maji. Kwa nini maji Lavalava?
Kwanza niende kwenye idea, wasanii tumekuwa wengi, wasanii kila mtu anaimba. Sasa pia na hii ni kwa sababu ya wasanii wenzangu naweza kuambia. Wasanii Unajua muziki wa piano asili yake ni masiara. Umeelewa? Wewe unaweza kuimba usisikie muziki wa piano ukimwanza watu waimba chuku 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 chuku, mtu anaye hivyo nyimbo kama imetoka. Lakini mimi kwa namna ambavyo nimeuchukulia nikasema nikiwekeza ideas, nikautumia akili, nikawaza, naweza kuwa na nafasi kubwa sana nyimbo zangu kuhit. Ndio maana unaweza kuona nyimbo zangu zina title fulani kama za kufikirika, yani sio mtu tu alikaa aliamka akaimba. Umeelewa? Kwa hiyo mimi huwa nawazaga kwanza, kwa sababu mwisho wa siku hii ni kazi. Usipoweka akili nyingi, nguvu na mawazo, hata hazifiki kokote. Ndio maana unaweza kuona nyimbo zangu zinahit kwa urahisi sana, unaweza kutoa hapo hapo feedback ikawa nzuri. Kwa hiyo kwa wimbo wa Maji story ni ndefu, lakini nakumbuka nilivyoenda kwa Mr. LG nilimwambia bwana na wimbo unaitwa Maji, na idea inaitwa Maji, maana kwa haujakuwa wimbo tayari. Na idea akanambia, ah, hiyo hit. Kwa nini? Kamuuliza kwa nini, akanambia umeimba kitu ambacho ni muhimu. Yaani lazima kitumike. Sasa hapo ni namna utakavyoimba ndio tujue tunaifanyaje. Kweli akachukua beat studio, tukatoka nje na speaker, tunaanza freestyle freestyle, tukapata mwongozo, ndo tukaenda studio sasa. Tukarekodi, lakini ilikuja hivyo. Alhamdulillah wimbo umetoka, unafanya vizuri. Yes.
Lavalava unasifika kwamba uko katika lebo kubwa na ni mtu muhimu sana pale WCB. Lakini wakati unatoa ngoma yako ya Maji, upande wa pili huko nao walikuwa wanaachia ngoma. Harmonize pamoja na Rayvanny. Ulijisikiaje kwanza? Tuanzie hapo.
Tupo kwenye biashara moja, unajua mashabiki ambao tunategemea support biashara zetu ndo hawa hao tunapigania. Cha kwanza lazima uwe kidogo uwaze sasa tunafanyaje ili na wewe upite kwenye, lakini kuna vitu vya kuzingatia kwenye ukifanya biashara ya muziki. Uikumbuke kabisa hamna shabiki ataamka asubuhi saa 1 mpaka saa 2 usiku anasikiza nyimbo moja. Umeelewa? Lazima. Alafu kumbuka sisi tuna watu wanatupenda yani. Unaweza kukuta leo Yanga wanacheza sehemu au Simba wanacheza sehemu, labda kuna Maji Maji Singida wanacheza sehemu, lakini shabiki ataenda kushabikia kile ambacho anakipenda. Au kama anapenda zote atatenga muda huku half time ikisha huku ataangalia mpira huku. Kwa hiyo ndio the same same kwenye music. Yaani mtu ataamka asubuhi atasikiza anayoipenda, atasikiza na nyingine na nyingine na nyingine. So hofu inakuja tu pale kuwekeza nguvu sasa. Na wewe jambo lako lisibaki nyuma. Umeona bana. Lakini nilivyo niona tu ni sawa. Kwa sababu mwisho wa siku tumegongana tu kwenye tarehe ambazo wao wanatoa na sisi tunatoa. By the way nyimbo yangu inafanya vizuri na yao kwao inafanya vizuri. Yes. Sawa.
Wale ni kaka zako au tunaweza tukasema ni mlikuwa nyinyi jamii moja. Mmeshiriki sana pale WCB, na kusema la kweli najua wakati nyie mnaanza kutambulishwa pale ilikuwa tu mtu akitangazwa tu vup, huyu ameshaondoka. Na kipindi kile hata mwenyewe ni shahidi, yani Lavalava ulitambulishwa pale kimasiara, sababu source alikuwa ni Lukamba. Ulifanya remix pale 1 2 3, lakini ukaondoka. Ilikuwa ni bahati yako kubwa na mpaka sasa unazidi kufanya vizuri. Huna unachomiss labda kati kwa Harmonize na Rayvanny, maana wale mlikuwa kama familia. Hakuna unachomiss chochote?
Kitu ambacho na miss sana labda ni ile ufamilia tayari. Watu tushakuwa tayari tumetengeneza bond fulani. Tuna masiara yenyewe tukikutana makelele, unajua Rayvanny anaongea hichi ongea. Lakini sasa mwisho wa siku tusiete tu familia pale, ni kazini, kila mtu ameenda pale kufanya kazi. Itakapofikia wakati atakuwa hatakuwepo, sasa isiwe tena ndo wewe ushindwe kufanya kazi, mambo mengine kuendelea. Ukishaondoka basi mambo mengine yanaendelea. Una miss lakini hamna tena, tutakutana labda siku tutakutana huko wapi au hivyo, lakini kikubwa ilikuwa ni iko. Unajua mkishatengeneza familia mnakuwa tuna masiala masiala, mmekutana vipi bwana tajiri kasemaje hivi na hivi tunafanyaje, na kwa sasa hivi tu hicho ndio hakipo, kwa sababu hatupo kwenye kudiscuss discussions za pamoja. Hicho peke yake.
Huwa mnakutanaga na Harmonize katika kazi zenu hizi za hapa na pale?
Mimi sijawahi kukutana na Harmonize. Nakumbuka nilimuona. Unajua kukutana na mtu na vitu kumuona ni vitu vitu tofauti. Tulikuwa tunafanya kampeni kama Marehemu Magufuli. Tukutana kwenye kampeni moja tu. Tulionana, usijui ndio kuonana, sio ndio kukutana. Yeye anapanda sijini na mimi nilikuwa nashuka. Ile tuka kama vikumbo tunasalimiana kama vikumbo tu basi. Na kuna siku tulikuwa mimi natoka airport nilimuona kwa mbali sana anakatiza. Kwa hiyo sijawahi kukutana naye hivi face to face kwa kuongea chochote. Yeah.
Kwa sababu sasa hivi unaona kama kuna namna fulani hivi walipatana na brother zako Diamond Platnumz pale Ikulu, kwanza kutajana mpaka na majina Sheikh Nasibu, Sheikh Abdul. Na nyie ni kama familia pale. Nyie ile mlichukulia vipi?
Ni kitu kizuri, ni kitu kizuri. Sisi unajua mimi nilikuwa natamani sana mabifu ambayo yanakuwepo kwenye muziki yawe ya kibiashara zaidi. Isiwe tukafika mahali watu wakatoleana visu, unajua. Kwa hiyo kama ni kibiashara watu wakikutana sio mbaya, kitu kizuri ya.
IQ yako muziki ya Lavalava ni kubwa sana, hususan kwa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Na mara nyingi mti wenye matunda huwa unapigwa mawe mengi sana angalau yadondoke chini.
Maneno yalikuwa ni mengi kipindi cha nyuma hapa. Wakasema oh, Lavalava anaishi maisha ya kujibana sana, gari anashindwa kuweka mafuta. Maneno kama haya
Yule muongo mwana. Wewe unajua hapa mimi nalipa shilingi ngapi? Chizi yule, achana na hizo stories za mitandao bwana. Wala mtu kama kuna mtu anachukulia story serious, story za Doto Magari, sasa atakuwa yeye hana akili. Story tu zile. Yes.
Mikanganyiko imekuwa ni mengi sana kwa mashabiki ambao wanakuangalia wakikuona cheni zinavyong'aa, vitu vya thamani.
Vile vitu ambavyo wanaongea machawa machawa mitandaoni wasichukulie serious, ni vya mieusho tu. Yeah, vya mieusho tu. Yes.
Maji inazidi kufanya vizuri, labda kuna idea nyingine mpya ambayo unataka kuileta kwa Watanzania, kwa sababu mara nyingi huwa upoi na kila unachokifanya waga ni historia.
Yeah, idea ziko nyingi na kama umeona hapa niko na setup tayari. Pablo alikuwepo hapa, alikuwa anafanya midundo na nyimbo nyingine tayari usha submit, ziko nyingi. Kwa hiyo ile kiu ya watu Lavalava, kwa nini hutoagi nyimbo sana? Sasa hii mimi nawekea tu, watu wananiambia wakichoka watasema. So nyimbo ziko nyingi, wacha tumalizane na Maji sasa hii, tu promote Maji, wasupport Maji, wafanye kila inachowezekana Maji kuiweka pale iwe top. So mimi nahitaji support yao, lakini kuhusiana na projects nyingine zinakuja na projects za kimataifa pia zinakuja, so wakae tayari. Yes.
Bado maneno yamekuwa ni mengi sana, hususan kwa ma producer ambao ni wa kitambo, kaka zenu hao ambao ndio wameipika Bongo Flava. Amapiano inaonekana kupondwa sana kwamba ni mziki fulani rahisi sana, ni mziki ambao beat ndio unaimba sana kuliko msanii, kwa hiyo inakuwa kama inadunisha. Lavalava nao pia uko katika ulimwengu huu wa mapiano na za kwako zinafanya vizuri sana. Wewe kauli yako ni ipi katika hili?
Mimi nadhani kwenye namna ya kuizungumzia industry kwa ujumla na muziki wetu, tusisahau neno biashara. Tumetoka kwenye familia za chini sana, tunafanya muziki kazi. Mimi nitakuwa mimi yuo naongea mimi as me, kama nitamkosea mtu samahani, anisamehe, lakini mimi natamani sana watu waelewe biashara. Kama leo soko letu linataka mapiano, ndio inaingia kwa urahisi sokoni na inauzika. Tunafanya muziki tupate hela, tupate mafanikio. Inakuwaje mimi leo nikisema ni stick na muziki labda wa Sikinde Msondo mpaka leo? Pita bwana mkubwa. Pita haraka basi. Itakuwaje?
Huyu jamaa ameanza kukufuatilia kitambo sana, kwa anakufuatilia sana Kitunda huko matembele ya kwanza huko. Anakufuatilia, anajisifia, anaambia tu bwana mimi Lavalava mwanangu, anasema haiwezekani, anaonyesha mpaka picha tu hakuna. Leo umemkaribisha kwenye ufalme, hongera yake. Tuendelee Lavalava, he?
Kwa mfano for example itakuwaje mimi kwenye muziki wa mapiano unaofanya vizuri leo mimi nikaimba nyimbo za Sikinde mfano, sio kitu kibaya, afu zikawa haziuziki. At the same time nataka nipate mafanikio, nipate pesa, muda huu naishi vipi? Hebu tuongee ukweli. Kwa hiyo ifike muda ieleweke biashara na muziki wetu hatuwezi kuacha, asili yetu hatuwezi kuiacha. Kuna muziki mingine inafanyika tu kibiashara, baadaye inapotea, tunaendelea na kazi zetu. Muda huu naongea na wewe sio kama Bongo Flava haifanyiki, watu wanafanya kama kawaida. Umeelewa? Lakini tufanye pia biashara kwanza. Hatupo kwa sababu ya kufurahisha watu, tupo kwa sababu pia tupate kipato, familia tuzikomboe kutoka kwenye hali moja kwenda nyingine, mafanikio pia. Mimi leo muziki wangu ukishakuwa tena usikilize, nikiulizwa ulipata nini, nasema nilikuwa napigania Bongo Flava afu yani tunaelewa. Kwa hiyo hatupo kwa sababu ya kupigania kitu fulani. Sawa, tutakiweka kwenye map, jambo letu libaki, lakini tusiache kuwaza biashara iliyoko sokoni. Iko ninachotaka mimi watu kuambia. Yes.
Yes, Kiafrika na Kiafrika Mashariki umeteka soko sana. Hebu ndio leo tunataka utuelezee kimataifa mipango yako ikoje? Kwa sababu wengi wanakufanisha wewe, wanasema kwamba endapo ukafanya na mtu kama labda Asake hivi au kina Fireboy, panaweza pakatokea kitu fulani kitamu sana. Umeona? Nimeshasikia wadau fulani wa Straight Up Vibes walikuwa wanaeleza hili swala. Vipi hilo?
Inshallah, nafikiri this year ama next year nitaanza kufanya projects za wasanii tofauti tofauti wa nje, lakini nadhani mimi ni miongoni mwa wasanii ambao tulikuwa na kasumba ya kutokutoa nyimbo mara nyingi za mna nyingi na mwingi na kuaga kimya. Kwa hiyo nimeamua kwa niwaridhishe mashabiki zangu zile kile kiu yao walikuwa wanaonaga kuna sehemu naachaga magap waridhike, lakini pia next year ama this end of the year tunaweza kutoa nyimbo fulani.
Vipi mahusiano Lavalava? Wewe naona sio mtu wa mbwembwe sana. Vipi mahusiano yako? Wengi wanatamani kukujua katika hili pia.
Mahusiano yangu mimi hapo. Yes, wife wangu yupo. Yes.
Kauli yako ya mwisho kupitia muziki wako wa Maji ambao umewachia hapa.
Maji, it's a brand new song, wimbo mzuri umetoka, mapokezi yamekuwa mazuri, lakini tusiishie hapo mashabiki zangu, tuendelee kusupport muziki mzuri. Maji sasa hivi inapatikana kwenye digital platform zote na enjoy good music.
Ninja.